Manoni Mbisi ni mlemavu wa macho mkazi wa kijiji cha Bulamata wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Ni mmoja kati ya wanufaika wa mkopo wa asilimia 10 unaotolewa na Halmshauri. Anasema amejitokeza kuchukua mkopo wa shilingi milioni 2 ambao anaamini utamsaidia katika kukuza biashara yake ya mazao na kuachana kabisa na kazi ya kuombaomba mtaani.
Mimi nina furaha sana kuchukua mkopo huu, kwani biashara ambayo mimi nimeiplani ya kuuza nafaka ya mahindi inawezekana, kwani nimekuwa nikilima mahindi na kuuza. Kama mwaka jana nimeuza gunia 5 za mahindi, na hadi mwaka huu napo nimelima mpunga, ila bado sijauza, upo nyumbani. Ingawa mimi ninavyoongea hapa mpaka siku ya leo sijawahi kukopa, nasema kweli. Ila nimeamua kukopa mwaka huu ili sasa nipunguze ombaomba katika nchi yangu ya Tanzania.
Mbisi amesema baada ya kupokea mkopo huo atakuwa balozi mzuri kwa walemavu wenzake na kuhamasisha kuachana na kazi ya ombaomba na badala yake kujitokeza kuomba mikopo inayotolewa na Halmshauri ili kufanya shughuli zitakazowawezesha kujikwamua kiuchumi.
Mimi kama mimi, endapo mkopo huo nikaupata nikafanikiwa, nitatoa elimu kwa walemavu wenzangu hapo kijijini Bulamata, nao wajitokeze kukopa kama nilivyofanya mimi.
Katika hafla ya utoaji wa mikopo ya shilingi milioni 525,058,000 kwa vikundi 51 vya wanawake, vikundi vya vijana 48 na watu wenye ulemavu 7, baadhi yao wamewaomba wakina baba wanaozuia wake zao kujiunga katika vikundi mbalimbali kuacha tabia hiyo, huku wengine wakiomba wanawake wenzao kuacha viburi kwa waume zao pindi wanapopokea mikopo hiyo.
Majina naitwa Mnane Elisineti, natoka kata ya Bulamata Mishamo. Yaani wakina baba ambao nawazuia wake zao nawaelimisha tu. Maana tukiwa katika kikundi hiki sio kikundi ambacho naona kitatufelisha, ni kikundi cha kutuinua. Sasa inavyowashauri wa baba hao waelekee vizuri, maana hata sisi ambao waume zetu hawatuzuii, sio kwamba naona ni kikundi cha mchezo, naona kuna manufaa mbele.
Kwa majina naitwa Anastasia Jamhuri Charles. Wewe ushapata huo mkopo, malengo yako ni kufanya biashara. Heshima iko pale pale ndani ya ndoa, usimdharau mume wako wala mume ni mheshimiani, mume mheshimu mke na mke amheshimu mume. Hela sio sababu ya kuvunja ndoa.
Kwa majina naitwa Daudi Evas Pondamali, natokea kata ya Ikola. Sababu ambazo zimepelekea sisi tuombe mkopo ni kufanya biashara ya kuuza mazao, kununua mazao na mazao ya nchi kavu yanayopatikana nchi kavu na mazao yanayopatikana ziwani, kwa sababu sisi tunaishi ukanda wa ziwa Tanganyika.
Kwa upande wake, afisa maendeleo Halmshauri ya wilaya Tanganyika Halima Kitumba ameeleza changamoto wanazopitia pindi wanapotoa mikopo hiyo kwa wanavikundi, huku mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ambaye ni mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi akiwataka wanufaika hao kutochukulia mikopo hiyo kama fedha za sadaka na badala yake kufanya biashara zilizokusudiwa.
Kwa majina naitwa Halima Abdul Kitumba, ni afisa maendeleo kutoka Halmshauri ya Wilaya ya Tanganyika inayopatikana mkoa wa Katavi. Changamoto ambazo tunapitia kwenye swala zima hili la utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni ile wanakikundi kukosa commitment, yani kukosa commitment katika vikundi kiasi kwamba wanadhania zile fedha wanazopewa ni kama vile zawadi, hazitakiwi kurudishwa, ambapo hili swala sio sawa sawa. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais baada ya kurudisha utaratibu huu mpya wa utoaji wa mikopo, kuna timu zimeandaliwa makususi ambazo zinaanzia kwenye kata, halmashauri mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Majukumu ya kamati na timu hizi ni kuhakikisha vikundi vyote ambavyo vinapata mkopo ni vikundi vyenye sifa na mwisho wa siku vitakuwa vina uwezo wa kuweza kurejesha kile ambacho kimechukuliwa.
Tusingependa kabisa kuona mwananchi anayewezeshwa halafu yeye aanze kuhujumu ule uwezeshwaji. Unawezeshwa, Ukasonge mbele. Hatutegemei kuona umaskini unaendelea kwa watu wetu ambao wanawezesha. Tunategemea kuona makali ya maisha yanakosa ukali, bali unakuwepo unafuu wa maisha. Hizi fedha hatuzigawi kama sadaka, mnazigawa kwa utaratibu, na ndio maana mna mikataba, ndio maana mnatoa mafunzo. Lakini lipo eneo moja ambalo ningetamani sana hapa nilihimize na mkalifanye. Akina mama hawa wanatofautiana uelewa na ujuzi na uzoefu katika biashara. Mkurugenzi, una timu ya wataalamu ambao jukumu lao ni kuisaidia jamii, kutoa ushauri, kutoa mafunzo, kutoa mbinu. Nendeni mkasimamie vikundi hivi visife.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.